Fountain Gate ni timu kubwa Tanzania. Sawa. Quality ya Fountain Gate na Yanga ni sawa. Yaani sisi tunavyocheza na Yanga ni sawa tunacheza na Mtibwa, kama tunavyocheza na KMC, kama tunavyocheza na Mashujaa, kawaida. Tofauti inakuwa ni majina. Wao ni Yanga, sisi ni Fountain Gate. Tofauti nyingine wao wanacheza kimataifa, sisi tuko. Lakini kwenye mpira, Janice, umeona? Yaani vitu vingine huwezi kutumia nguvu kubwa sana kuelezea watu. Tumepossess mpira kwa kiasi kikubwa. Ukienda kwenye database, sisi ndio ambao tumekaa na mpira mara nyingi ama kwa muda mrefu zaidi ya wao Young Africans. Wewe umeona walikuwa wanawasomea wachezaji wao hapa. Toa huyo, toa huyo, toa huyo.
Ndio walivyokuwa wanasema.
Sio umesikia usururu bwana toa, na wakamtoa kweli yule mchezaji wao.
Nani aliambiwa watolewe?
Sijui alikuwa anacheza huko pembeni, jina lake sijui nani. Ana rasta rasta, vitoa huyo. Kwa sababu alikutana na timu ambayo ni bora, timu ambayo inaweza kutengeneza mashambulizi, inaweza ikakaba na inaweza ikawatia pressure. Na leo tumewaonyesha watu UBOVU wa Yanga huko sehemu gani.
Uko sehemu gani UBOVU wa Yanga?
Sisi tungesema bana sasa tunataka kweli goli, kwamba sasa hivi tunataka tukafunge, tungewafunga.
UBOVU wao kwa eneo gani?
Umeona hapa tulitengeneza chance mbili tatu hapa nyuma hapa. Tulikuwa tunaondoka zetu sisi. Kwa hiyo umeona?
Kwa shida yenu iko wapi sana Isambuzi?
Tulikosa bahati leo. Tulikosa bahati na haikuwa siku yetu kiukweli, kwa sababu kama mpira tumecheza, nafasi tumezitengeneza. Yaani kuna wakati mpira bwana, kuna wakati sisi tulikuwa tunaamua kwenda. Na kweli tunaenda, tuna flow, tunafika mpaka kwenye goli lao.
Umaliziaji shida.
Shida tu ilikuwa kwenye umaliziaji, ndio hilo sasa bahati, kwamba tulikosa bahati. Wenzetu walipata hizo nafasi mbili wakabahatika wakazitumia, lakini sio kwamba ametuzidi hivyo kwamba sisi twende nyumbani tukae hivi tunasikitika, da wale bwana wametupigia mpira mwingi sana. No.
Kwa hamsikitiki licha ya kupoteza goli 2-0.
Kwanza tunawapongeza vijana, wameimprove, wameonyesha kwamba Fountain Gate ni timu ambayo inaweza kacheza kwenye uwanja wote na timu yote na ikapata matokeo regardless matokeo ambayo tumeyapata hii leo. Kwa sababu hizi alama tatu ambazo tumezidondosha leo, kuna watu huko mbele tutakwenda kuzichukua kwao bila shaka. Alafu uzuri sasa watakuja Babati hao. Watakuja Babati. Kwa huu mpira ambao wameucheza hapa leo, watatukuta kule sisi tumeshakasirika.
Kwani umecheza mpira gani?
Bovu, kawaida. Kawaida. Yaani unajua mashabiki wa Yanga watajifariji sasa hivi hamsikii kelele huko nje kwa sababu wameshinda. Lakini ingekuwa nyao nyao, mngeona huko nje wameandamana watu.
Wangeandamana.
Yeah, mimi nakwambia. Lakini kwa sababu wamekutana na timu ambayo ni bora leo. Timu ambayo inajua kucheza mpira mzuri, timu ambayo inajua compose. Sasa hatujabutua mpira hata mmoja bila sababu za msingi. Kwamba tuende kwao? No. Tunaanza pale golikipa na Machupa Kilusumu anaanza na beki wake wakati na yuko wakati tunaondoka. Hiyo ndio football ya Fountain Gate ya kisasa, daraja la juu.